Shalom, shalom, shalom. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nina uchungu, naumia mno kulingana na maono Mungu aliyonionyesha. Amenionyesha maono kuhusu wanawake, maono kuhusu wanawake. Mimi mwenyewe nimeumia. Alinionyesha 90% ya wanawake wamegeuza maandiko. 90% wanawake wamebadilisha maandiko. Amenionyesha wengi wanaishi kama kahaba, wengi wanaishi kama malaya, wengi ni washirikina na wengi ni wachawi. Mungu amenionyesha wanawake wengi wamefunga waume zao ili wanaume wawatii wake zao. Maandiko yanasema ya kwamba wanawake wawatii waume zao, lakini wamebadilisha maandiko, wanawapatia malimbwata eti waume zao wawatii. Mungu atuhurumie sana. Ni Mungu amenionyesha wanawake wengi wanafanya umalaya ndani ya makanisa, ndani ya madhabahu. Wanawake wengi wanaishi kikahaba, eti wanampenda Mungu, eti wanamuimbia, eti wanamtukuza Mungu, wakati wanaishi kama kahaba. Na matokeo ya kahaba tutayasoma kwenye Ufunuo wa Yohana. Ule mwanamke kahaba. Wewe mama unaonisikiliza, wewe binti unayenisikiliza, chunguza nafsi yako, uangalie, je, unaishi kama kahaba? Unaishi kama malaya? Unaishije? Kwa sababu kama unaishi kama kahaba, kama unaishi kama malaya, ufalme wa mbinguni hutauona. Ili uone ufalme wa mbinguni lazima utubu. Mungu ameniambia, enyi wanawake, mjiandae mtubu dhambi zenu. Na ninyi mliowapa waume zenu malimbwata, lazima muombe msamaha. Kama siyo hivyo, ufalme wa mbinguni hamtauona, kwa sababu mmeshakuwa washirikina. Yoyote aliyempa dawa mumewe ni mshirikina, kwa sababu ametumia nguvu za giza kumloga. Mungu atuhurumie sana. Mungu amenionyesha wanawake wengi wamefunga waume zao. Wanawake wengi wanaendelea kufanya umalaya, ukahaba, wakati wengi wameolewa, lakini wamewafunga waume zao. Hata waume zao wakiambiwa hawaelewi, hawakubali kwa sababu wamefungwa. Halafu mkutania barabarani wanasema anamtukuza Mungu, wakati ni mambo ya mwitu. Mungu aliye juu mbinguni amenionyesha wanaume wengi wananyanyaswa, wanaume wengi wanateswa na wanawake, lakini wanashindwa wamwambie nani atakayewasikiliza. Wanaume wengi hapo, jinsi Mungu alivyonionyesha, wanatembea na vidonda, wanatembea na vidonda. Ndio maana wanaume wengi siku hizi hawapendi kuoa. Munisikize vizuri kwa makini. Mungu amenionyesha, ndio maana wanaume wengi hawapendi kuoa, kwa sababu wanajua akioa yeye ndo atageuka kumtii mkewe, mpaka amsikilize mkewe. Mmebadilisha maandiko. Enyi wanawake, Mungu amenionyesha 10% ya wanawake ndo wanaye mcha Bwana, ndio wanaofuata maandiko, lakini 90% wanafanya mabaya sana. Sasa ni washauri, mtubu dhambi zenu, muombe msamaha waume zenu, mfuate Mungu aliye juu mbinguni, mfuate Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Huwezi kumfuata, huwezi kuamini Mungu wakati hujajitenga, wakati hujatubu dhambi zako. Mtoto wa watu umemfunga. Mungu amenionyesha wanawake wengi wamezaa nje, lakini wanaendelea kutesa watoto wa watu. Ufalme wa mbinguni hamtouona. Na enyi wanaume, kabla ya kuoa lazima muombe Mungu, muulize Mungu. Ngoja niwapatie maandiko. Tutasoma Mithali sura ya 9 mstari wa 13 na Mithali sura ya 29 mstari wa 2 hadi wa 3 na Mithali sura ya 31 mstari wa 30. Ndugu zangu, ninyi wa mama, ninyi wanawake, Mungu amenionyesha vitu vingi sana kuhusu ninyi. Wengi wengi ni waimbaji, wengi wanahubiri, wengi wanafanya hivi, lakini wanaishi kama kahaba, wanaishi kama malaya. Mjichunguze nafsi zenu. Kwa yoyote amenisikiliza kufanyia kazi na kutubu dhambi zake, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.